Niko wapi hapa? Mungu wangu. Basi hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa nilipozinduka kutoka kwenye kuzimia. Cha ajabu nikashangaa kuona nipo kwenye chumba kitupu kilichotapakaa damu. Nilipatwa na mshangao zaidi baada ya kumwona farasi mkubwa akiwa amelala pembeni na mwili wake umejaa damu. Hali kadhalika niligutuka kuwaona wale walinzi waliokuwa wamemzunguka yule mama wakiwa wamelala sakafuni, huku nguo zao zikiwa zimetapakaa damu, na wengine wakiwa wamejeruhiwa sana kichwani, kuonyesha kwamba walishambuliwa na risasi. Imekuwaje kwani? Nilijiuliza huku nikiamka sasa taratibu pale sakafuni. Nilipokwisha simama taratibu, nikaanza kupiga hatua kutoka nje huku nikijihami sana, kwa sababu nilikuwa sijajua nini kimetokea. Ile natokea sebuleni, nikapatwa na mshtuko mkubwa zaidi baada ya kumuona yule mama akiwa anagaragara chini kwa maumivu makali ya risasi aliyopigwa mguu wa kushoto. Bado nikazidi kushangaa sana kwa sababu sikujua nani kafanya vile. Nikawa nashangaa. Yule mama akawa analia, anasema, "Emi, samahani, nisaidie, nisaidie Emi, nakufa, nisaidie please," alisema yule mama huku akifunua shati lake lililoloa damu. Nilishtuka zaidi huku mwili wote ukisisimka baada ya kuona tumboni kwake matundu mawili ya risasi tumboni. Hawa ni akina nani wameamua kunisaidia Mungu wangu? Hawa sio mapolisi, maana mapolisi hawawezi kumpiga mhalifu risasi tumboni au mguuni. Nilikuwa naendelea kujiuliza, sasa hawa watakuwa ni kina nani? Basi nikaendelea kushangaa yule mama ambaye alikuwa ndo anaugulia sakafuni pale, damu zinamtoka, sauti yake haitoki vizuri, mithili ya mtu aliyekuwa anakaribia kukata roho. Basi wakati nikiwa naendelea kumshangaa zaidi, mara nikastuliwa na mtu aliyenigusa bega kwa nyuma. Haraka nikageuka, hakika sikutegemea kabisa. Nilipoangalia, kumbe aliyekuwa amenigusa, nilipomwangalia alikuwa ni Carlos, akiwa kwenye uso unanitazama kwa huruma sana, huku shati lake jeupe likiwa limetapakaa damu eneo la bega la kushoto. Nikamuuliza, "My dear, ni nani aliyekuonyesha hapa?" Basi yeye akanijibu,
I love you, Amy. Siku zote katika nafsi mbili zinazopendana huwa zinaishi kwa hisia. Hivyo uliniacha tu pale lodge, nilihisi tu unapokwenda si salama mpenzi. Hivyo nikaanza kukufuatilia nyendo zako taratibu bila wewe kujua. Nilipofika nje ya jengo hili, nikasikia mama mmoja mzungu kama mimi akijitokeza na kukuambia umejirudisha mwenyewe. Hapo sasa ndipo kengele ya hatari ikagonga kichwani mwangu na kujua kuwa upo matatani. Hivyo nikaamua kutumia nguvu bila kujali kama nitapoteza uhai wangu, lakini lengo langu ili ni kuokoe maisha yako.
"Asante mpenzi, lakini bado tupo hatarini. Umefanya mauaji makubwa sana. Tutatokaje hapa dia? Angalia damu zilivyotapakaa humu ndani mpenzi."
Usijali, usijali mpenzi, baby wangu, mimi niko tayari tufe wote. Nitatumia kila jitihada ili nihakikishe unasaidika.
Kwa kuwa machozi yalikuwa yakinitoka, aliitoa leso nyeupe kwenye mfuko wake, kisha akanifuta machozi. Na baada ya hapo akachukua stuli na kupanda juu, na ili aweze, kwa vile alikuwa mrefu aliweza kufikia mtambo wa CCTV kamera. Umeona? Kwa hiyo akaenda akakata mawasiliano kila kona, Lakini wakati anashuka juu ya stuli nje, tukasikia vishindo vya watu wakiruka ukuta wa jengo lile na kuingia ndani.
Hao ni maaskari. Sasa tufanye hivi mpenzi, ili tusalimike. Tulale chini kwenye damu ili polisi wakiingia waone kuwa na sisi ni wahanga wa haya mashambulizi yaliyofanyika humu ndani. Umenielewa? Haya, fasta sasa tufanye.
Sawa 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 sawa. Basi tulilala chini kwenye damu ili polisi wakiingia waone kwamba na sisi pia tumeumia. Na punde kidogo baada ya kulala sebleni, mlango wa sebleni ukafunguliwa, na walipoingia wale mapolisi waliovamia wakaanza kusema.
Da, aisee, yaani inaonekana majambazi wamevamia. Ah, sio kwa unyama huu uliotendwa aisee. Jamani, hapa cha kufanya hapa, inatakiwa hawa majeruhi wapelekwe hospitali haraka iwezekanavyo ili kuokoa maisha yao, maana wamepoteza damu nyingi mno. Kwa kweli hapana. Yaani hapa inabidi tupige simu, tuite ambulance, gari la hospitali lije liwabebe hapa liwapeleke kwa kweli.
Polisi walishauriana na kisha wakapiga simu kuita ambulance, gari la hospitali. Na sisi tulijidai tumepoteza fahamu, na hata yule mama naye alikuwa amepoteza fahamu kweli. Basi walipokuja tulibebwa juu juu, mimi na yule mama na Carlos, kisha tukaingizwa ndani ya gari la hospitali. Dereva akawasha gari na kuweka gia, kisha akatimka eneo lile. Nikiwa ndani ya gari nikafungua macho kidogo. Carlos naye alikuwa kafungua macho, akaniipa ishara kidogo kwamba nipige kimya, nikae kimya tu. Hatimaye tulifikishwa hospitali, mimi na yule mama tuliingizwa kwenye chumba cha huduma ya dharura, yaani tuliingizwa kwenye chumba kimoja. Yule mama alikuwa yuko hoi, hana fahamu, na mimi nilikuwa bado nimejidai nimezimia. Nikamsikia daktari akimpa maelekezo nesi, akimwambia kwamba hebu wakague majeraha yao kabla hawajapatiwa huduma, kisha uandike kwenye hii karatasi, kwa sababu polisi wanahitaji taarifa zaidi kwa ajili ya uchunguzi. Basi
Hebu wakague wagonjwa wote, angalia majeraha yao yalivyo, na kabla hawajapatiwa huduma tuwe tunajua nini kimekuwa nini kwa kila mmoja, na kisha uandike kwenye karatasi hiyo, kwa sababu polisi wanahitaji taarifa zaidi kwa ajili ya uchunguzi wao.
sawa dokta. Basi pale nesi sasa akaanza kunigeuza geuza pale kitandani kama samaki kikaangoni. Akanikagua, nikamsikia akinong'ona mwenyewe, ananong'ona nong'ona tu. Basi kwa mshangao taratibu nikafungua macho na kumuona kama anataka kuandika kitu kwenye karatasi. Haraka nikaushika ule mkono. Umeona ule mkono ambao yeye sasa alikuwa anataka kuandika pale. Nikamuuliza yule nesi, nyamaza kimya, je, unataka kuandika nini? Nikamuuliza, yeye akabaki amenitumbulia macho tu yaliyojaa woga, na nilipoona hanijibu kitu anatetemeka tu, nikatupia jicho alipolala yule mama. Du, na yeye alikuwa amefungua macho akinitazama mimi na nesi kwa mshangao. Basi baada ya kuona kwamba na yeye pia kaamka, mimi nikamwambia, nikajaribu kutoa sauti lakini ilikuwa haitoki. Nikamwambia yule mama, nisikilize nesi, nisikilize nesi, mimi ni mwanamke kama wewe, ila huyu mama ni zaidi ya shetani. Alidiriki kunitumikisha kufanya mapenzi na farasi huku akinirekodi video na kwenda kuziuza nje ya nchi. Na hakuishia hapo, akaniteka na kunitelekeza Marekani kusudi nisije nikafichua maovu yake. Tafadhali nisaidie kama mwanamke mwenzio niweze kutoroka hapa. Naomba nesi nisikilize, niamini. Dada, mimi niko kazini. Kama kweli alikufanyia hivyo, basi sheria zipo.
Mimi kazi yangu ni kuandika ripoti kuhusu majeraha niliyoyakuta kwenye miili yenu kusudi polisi waweze kufanya uchunguzi. Lakini wewe sijakukuta na jeraha lolote. Umeona? Sijakukuta na jeraha lolote, alafu unaniomba utoroke. Huoni kuwa wewe ndio mhalifu? Basi sawa, andika unavyoweza. Kama umeshindwa kunielewa mimi mwanamke mwenzio, sawa tu dada. Dada, hilo liko nje ya uwezo wangu kabisa. Ni wajibu wangu mimi na wewe kufuata sheria za nchi na sio kuwa mstari wa mbele kuvunja sheria. Sijui umenielewa. Mimi acha niende kwenye kitanda cha yule mama sasa nikamkague majeraha yake na kisha niandike nimuite daktari. Daktari alipoisoma ile karatasi na kuona sina jeraha lolote kwenye mwili wangu, na isitoshe yule nesi sijui alikuwa kabila gani, maana aliandika pia kuwa nilikuwa nashawishi nitoroke, kitu ambacho kilipelekea daktari kuwapigia simu polisi waje sasa. Kwa hiyo daktari akapiga simu polisi. Muda mfupi baadaye mapolisi hao wamefika.
Hapa ngoja nipige simu polisi, hawa watakuwa wahalifu tu lazima. Halo? Halo? Ni polisi hapo? Ndio, sema. Aha, sasa mimi ni daktari, nipo kwenye hospitali X hapa. Na hapa sasa nina wagonjwa wameletwa wakiwa wamejeruhiwa sana. Lakini sasa inavyoonekana kuna wawili wameonekana hawana majeraha yoyote, lakini tunahisi wao ndo watakuwa wahalifu waliofanya mambo hayo. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba mje mfanye uchunguzi wenu haraka kabla hawajatoroka hawa watu. Aha, basi sawa sawa, tunakuja. Tunakuja ndani ya dakika 5 tutakuwa tumefika hapo. Sawa sawa.
Nilichukuliwa na kupelekwa Rockup wakati uchunguzi unaendelea. Ila Carlos yeye alibaki bado hospitalini. Basi bwana, nikiwa mle lockup, askari wa zamu ya usiku ambaye alikuwa hajui mwenendo wa kesi yangu akaniuliza, "Dada, umekula?" Nikamwambia hapana kaka, nilimjibu kwa unyonge tu.
Ehe, we dada, umeshakula chakula?
Hapana kaka yangu, yani wala sijala, hapa nina njaa tangu juzi.
Aha, basi usijali, ngoja niagize chakula sasa hivi kinafika. Halo.
Halo afande.
Haya, leta wali nyama hapa ofisini kwetu.
Sawa afande, naleta.
Sasa twende kule sehemu ya mapokezi, utakwenda kula chakula huko huko, sawa? Kula, kula mtoto, usijali, kula ushibe kabisa.
Ah, asante da, nimeshiba, nilikuwa na njaa balaa da.
Ah, usijali mtoto wa kike, unajua sisi wanaume tumeumbwa kwa ajili yenu, sawa eh?
Basi muda wote ule niliokuwa nakula, nilikuwa nakula huku kichwani nikiwa nawaza zile pesa na madini yale niliyoyafungia lodge. Isitoshe chumba chenyewe nilikuwa sijalipia. Ah, kwa kweli nilishindwa kuendelea kula. Basi yule askari akawa ananibembeleza huku akinishikashika huku na kule. Mara nikaona he, katika suruali yake tayari kuna mambo pale yameanza kuinuka juu. Basi nikajisemea kimoyomoyo, hapa akijichanganya tu nampa kitu kisha namtoroka, na hivi yuko mwenyewe hana mwenzake. Basi nilipotupia jicho maeneo yake yale, nikaona tayari hapa mambo yamejipya. Nikajisemea yes, kajileta mwenyewe hapa, akitaka tu nampa afu basi yeye akaanza mbwembwe na mimi wala sikujivunga mtoto wa watu, nikawa niko tayari, niko gado. Basi akanipeleka Rockup ya wanawake, na siku hiyo kwenye Rockup ya wanawake nilikuwa niko peke yangu siku hiyo. Basi akaanza kuniandaa, mambo yakawa mambo. Mwisho wa siku ndo tukaangukia huko, lakini pale alipokuwa anataka afike kule juu kileleni, hapo nikaona mtu kumtazama, ametulia kimya, amefumba macho. Oho, nikajua tayari kumekucha. Basi Nilipoona hivyo mimi nikamweka pembeni taratibu, nikamweka pembeni kwanza. Nilivyomweka pembeni nikaanza mambo, nikapepesa pepesa macho huku na kule, kuangalia huku na kule, nikachukua bunduki yake kubwa, umeona, na kuiweka kwenye begi lake. Basi nikatoka pale. Akilini kwangu nilikuwa nawaza nataka niende nikavamie pale hospitalini nikamtoe Karosi wangu ili tuondoke kabisa. Lakini sasa hey. Kwa hiyo sasa baada ya kuchukua ile bunduki na nikachukua na uniform zake zile, nikamvua gwanda nikazivaa mimi. Juu nilivaa kofia ya kiaskari, kisha nikamwacha hivyo hivyo jinsi alivyokuwa. Taratibu nikaondoka na ile bunduki. Njiani ilikuwa vigumu watu kunigundua, wote niliopishana nao walinichukulia kama askari. Hatimaye nikafanikiwa kufika hospitalini na kuingia ndani. Usiku huo nilivamia moja kwa moja kwenye wodi ya wanaume na kumchukua Karos. Nikamkuta Karos amefungwa pingu iliyokuwa imening'inizwa kwenye kitanda cha hospitali. Lo, kabla sijafanya chochote mara akatokea afande wa kiume pamoja na nesi. Sikuwachelewesha, niliwalipua wote. Wakati taharuki zikiwa zinaanza kutanda, nilimkimbilia yule afande wa kiume na kumsachi mfukoni. Kwa bahati nzuri nilipata funguo ya ile pingu. Haraka nikamfungua Karos pingu ambayo ilikuwa imeshikizwa kwenye kitanda cha hospitali na mkono wake sasa. Sasa wakati tunataka kutoka huku nikiwa nimeshika ile bunduki, mara ghafla tukazuiwa na umati mkubwa wa watu pale mlangoni mwa wodi. Haraka Karos akainyakua ile bunduki na nini iliyokuwa mikononi mwangu, huku watu wale nao waliokuwa pale mlangoni na wenyewe wakaanza kusambaa, wanasambaratika kwa kukimbia. Basi Karos akanishika mkono akaniambia, tukimbie mpenzi. Haya, baada ya kunani ya kufika, ila kabla hatujavuka ile geti la hospitali, ghafla tukashtukia gari la polisi limefika na kufunga breki kali sana mbele yetu. Kisha polisi watatu wakashuka wakiwa na silaha zao mkononi. Haya, weka chini silaha, kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi. Askari alifoka huku akituamuru na kwambia. Karos aliweka chini silaha, kisha tukanyosha mikono juu kwa amri ya polisi. Basi Afande Jacob
Afande Jacob, hebu wapekue kitaalam ili wasije wakawa wamebeba mabomu hawa, na kisha wapakie garini tuwapeleke kituoni. Sawa, fanya hivyo haraka.
Basi Afande Jacob akachukua kifaa fulani hivi na kukipitishia juu ya nguo zetu. Akamwambia hawa afande hawa hawana chochote. Basi tukapakiwa ndani ya gari la polisi na moja kwa moja tulipelekwa kituoni. Tulifikishwa kituoni ambapo tulifunguliwa faili la mashtaka ya mauaji, mimi na Karos. Pia nilifunguliwa kesi ya kutoroka kituoni na uniform za polisi pamoja na bunduki, na kisha tukaenda kuvamia hospitali. Basi bwana, baada ya kufunguliwa mashtaka hayo, niliwekwa lock up ya wanawake, kisha Karos naye akawekwa lock up ya wanaume. Siku iliyofuata mimi na Karos tulifikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Nilikuwa na woga sana. Isitoshe, nilisakiziwa tu mashtaka ya kesi zinazotukabili.
Je, binti, una ushahidi wowote juu ya hilo?
Ndiyo mheshimiwa, kwa sababu tangu nimeshiriki ngono na farasi, kila mwanaume ninayekutana naye anakufa, na sijui nina ugonjwa gani ambao nilipata kutoka kwa farasi.
Ndugu wananchi, ninaifunga mahakama hii rasmi mpaka juma lijalo. Karos atapelekwa mahabusu na huyu binti atapelekwa hospitalini kwa uchunguzi zaidi wa daktari kuhusu hali yake, na huku polisi wakiendelea kufanya uchunguzi.
Ah, my God. Basi hatukuweza kupinga, na mheshimiwa hakimu, mimi nakubaliana na mashtaka yanayotukabili, lakini Mauaji hayo niliyatenda mimi na mume wangu Carlos kusudi tuweze kujilipiza kisasi kwa sababu huyu mama ambaye aliniteka na kunipeleka kwake akawa ananitumikisha kufanya mapenzi na farasi, huku na yeye na vijana wake wakinichukua video na kwenda kuziuza nje ya nchi. Basi mimi niliongea vile mbele ya mahakama na kuwaacha kila mtu mdomo wazi, huku kila mmoja akishangaa sana kwa kutoiamini kauli yangu hiyo. Umeona? Basi akasema, je, binti, una ushahidi wowote kuhusu hilo? Akaniuliza hivyo. Mimi maana ninatakiwa niseme mbele ya mahakama nzima. Basi ndiyo mheshimiwa, kwa sababu yani nikasema ndiyo mheshimiwa, yani kwa sababu tangu nimeshiriki ngono na farasi, kila mwanamume ninayekutana naye anakufa, na sijui nina ugonjwa gani ambao nilipata kutoka kwa farasi. Basi niliongea ukweli mbele ya mahakama. Ndugu mwananchi, kwa sasa ninaifunga mahakama hii rasmi mpaka juma lijalo. Basi Carlos atapelekwa mahabusu na huyu binti atapelekwa hospitalini kwa uchunguzi zaidi wa daktari, huku polisi wakiendelea kufanya uchunguzi. Hivyo ndo alivyosema yule mheshimiwa hakimu. Kisha akaifunga rasmi mahakama. Umeona? Basi mimi ninakushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa hadithi yetu hii. Hii ni simulizi yetu ya mwisho na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Sitasahau Jinsi Nilivyofanyiwa na Farasi wa Mume Wangu. Basi ninakushukuru kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza wewe kuangalia video zetu, ninaomba usisahau kusubscribe ili kuwezeshe wewe kupata habari hadithi nyingine zinazofuatia baada ya hii. Asante, kwa heri.